Katika makala yetu kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumza kuhusu hizi supplements ambazo akina mama wajawazito wanapaswa kutumia, lakini na wale ambao wana expect kupata ujauzito ama wanategemea kupata ujauzito wanashauriwa kutumia. Hii nimeifanya specifically kwa siku ya leo kwa sababu pia nimepata case ambayo ni ya mtoto wa miaka 4 ambaye alipata changamoto kutokana na sababu mbalimbali, lakini moja ya sababu ambayo ni kubwa ni mama yake mzazi hakuwa anatumia vyakula vyenye madini haya ambayo nakwenda kuyazungumza leo, specifically folic acid. Matatizo ambayo huyu mtoto anayo, ana kitu kinachoitwa spinal bifida pamoja na anencephaly, ambazo hizo kwa pamoja tunaziita ni neural tube defect, ni manifestation za neural tube defect ambayo ni kasoro ambayo inatokea pale ambapo ubongo pamoja na uti wa mgongo wa mtoto unashindwa kudevelop ama kukua kwa namna ambavyo inatakiwa kutokana na ukosefu wa hizi folic acid. Na kinachotokea ni kwamba ubongo pamoja na fuvu yanashindwa kudevelop vizuri, lakini pia kwenye uti wa mgongo kuna space, kuna kitundu inabidi kifunge baada ya muda. Kwa hiyo kinashindwa kufunga, anabaki na mgongo wazi kama umewahi kusikia, ambayo ni spinal bifida tunaita. Kwa hivyo kwa akina mama wajawazito au wale ambao wanategemea kuwa wajawazito, at least miezi 3 kabla ya kwenda kushiriki tendo ambalo litasababisha uwe mjamzito, inashauriwa sana upate vyakula ambavyo vina hivi virutubisho. Na kama unakaa kwenye mazingira ambayo kupata hivyo vyakula kama mboga mboga au vyakula kama mayai, vyakula kama beans, hizi zina folic acid nyingi tu. Sasa kama unakaa kwenye mazingira ambayo kupata hivyo vyakula ni changamoto, basi kunakuwa na supplements na ziko nyingi kweli kweli. Kama hizi unaziona hapa, zote hizi ni supplement. Kuna ambazo ni kwa ajili ya conception, kuna nyingine ambazo ni ukishapata conception ama ujauzito unashauriwa uendelee kutumia. Ziko more or less the same, sema kuna vitu kidogo wanapunguza na kuongeza. Cha kuzingatia tu ni kwamba kwenye folic acid hapa at least iwe microgram kuanzia 400, 400, 500 na kuendelea, huwa unameza kidonge kimoja kila siku chenye folic acid kuanzia microgram 400 mpaka 500 hapo. At least kinatosha kwa siku kwa mahitaji ya mama ambaye anategemea kuwa mjamzito na ambaye tayari ni mjamzito, kwa ajili ya kupunguza hayo matatizo kama spinal bifida pamoja na anencephaly. Sasa mteja alivyokuja leo hapa, kwa sababu ya yule mtoto ana miaka 4 tayari na hawezi kutembea, kwa hivyo anahitaji support, anahitaji awe kwenye kiti ili aweze kusukumwa. Gharama ya kiti ambacho anatafaa kukitumia ilikuwa ni kubwa sana. Eti chief, kiti kilikuwa shilingi ngapi kile?
Kiti hichi kina kosti gharama ya shilingi 675,000 5,000.
675,000. Hicho kina poti yake pia sasa.
Hicho kina poti yake, kwa maana kwamba kina sehemu anaweza akajisaidia hapo hapo.
Okay, kwa hiyo anaweza aha, okay. Kwa hiyo ili huyu mtoto wa miaka 4 sasa aweze kuishi vizuri na kwenda shule na vitu kama hivyo, inabidi apate support ya hicho kiti ambacho unaona gharama yake ni kubwa sana. Kina port, kwa hiyo atakuwa na move pale pale, na kwa sababu huyu ana shida ya ubongo pamoja na kwenye miguu pia alipata paralysis kwa sababu ya hii spinal bifida, kwa hiyo hii miguu hii ni kama haifanyi kazi. At least ameanza kuchezesha chezesha mikono kidogo, lakini hata kwenye kula pia ni tatizo, kwa sababu vyakula vigumu hawezi kula, inabidi apewe tu vyakula vilaini vilaini kama uji. Hiyo yote ni kwa sababu tu mama alishindwa kutumia vyakula vyenye nutrients vizuri, ama alishindwa kuweza kupata hizi nutrients zenye folic acid mapema, mpaka kwenye mimba ilikuwa na mpaka alipofikisha umri wa mimba ilikuwa kama miezi 5 ndipo alianza kwenda kliniki, ambayo pia ni changamoto. Kwa hiyo tunawashauri akina mama, as soon as uko mjamzito, kabla hata na kama unajipanga vizuri, hata kabla haujapata huo ujauzito, ni vizuri kwenda kwenye vituo vya afya kuonana na wataalam, kushauriwa properly, kwa sababu maisha yamebadilika sasa hivi. Kuna nutrients zingine sio rahisi kuzipata, hasa kwa wale ambao wanaishi maeneo ya mijini.
So hii folic acid ni very important. Kwa hiyo kama unakaa kwenye vijiji, unaweza ukaipata kirahisi, hata mijini inapatikana, lakini inaweza ikawa ni gharama kidogo, au unaweza ukahitaji kwenda sokoni kununua vitu kama hizo mboga mboga, mayai, vitu kama beans, umo folic acid inapatikana ya kutosha. Lakini ukishindwa kufanya hivyo, kuna nutrients sasa hivi ziko nyingi kweli kweli. Hivi vyote ni supplements ambazo zina zote hizi zina folic acid ya kutosha. Muhimu ni kucheki tu iwe kwa kiwango hicho ambacho nimesema, kwenye microgram 400 mpaka 500. Hiyo ni kuhusu folic acid ambayo ukiikosa ndo implications zake ndo unakuja kujikuta unaingia kwenye gharama ya kununua viti kama hivyo vya 600,000. Hicho kingine cha umeme umesema ni shilingi ngapi cha umeme hicho?
Hichi kingine kinauzwa shilingi 7,500,000.
Milioni 7. Hicho ni umeme, maana anachaji anakuwa kama gari.
Hii unatumia umeme, unachaji na kaa masaa 8 mpaka 16.
Aha, unaona sasa gharama hizo milioni 7. Na hiki kingine ambacho sio cha umeme ni 600,000 umesema?
675,000.
675,000. Kwa sasa hizo gharama zote zinaweza zikaepukika kwa kupata mlo ambao umekamilika na kutumia supplements kama kuna changamoto kwenye issue ya kupata huu mlo ambao kwa sasa hivi kupata mlo ambao una hizi nutrient ambazo zinatakiwa ni changamoto kweli kweli kutokana na mabadiliko tu ya mfumo wa maisha. Kwa hiyo ni vizuri akina mama wajawazito wapate hizi supplements, na jamii nzima wote, kina mama, kina dada, kina baba pia wawahimize hawa akina mama wajawazito kwa ajili ya kupata hizi supplements au kula mlo ambao ni kamili ili kuweza kupata watoto ambao wana afya njema. Sasa hiyo ni habari ya folic acid ambayo ni vitamin ambayo tumesema ukosefu wake unaweza ukaleta kitu kinachoitwa neural tube defect, ambayo manifestation yake inakuwa kwenye upande wa ubongo pamoja na upande wa uti wa mgongo, kwa sababu mtoto anapokuwa ana develop ikiwa yai kabisa ile baada ya kuungana na mbegu, anapokuwa embryo, hivyo vitu viwili vinakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo inakuwa inaitwa neural tube. Kwa kuanzia kwenye ubongo na uti wa mgongo unakuwa ni kama viko kitu kimoja. Kwa hiyo sasa anapokosa folic acid, inaweza huu mfumo mzima ukapata madhara, au aidha kwenye ubongo peke yake au kwenye spinal cord peke yake. Sasa kwa hii kesi ambayo tunaipata leo, manake huyu alipata madhara kote kwenye ubongo na kwenye fuvu pamoja na kwenye spinal cord. Kwa hiyo ana spinal bifida, lakini pia ana anencephaly. Kwa hiyo tunawasihi sana akina mama na jamii nzima isaidie katika kutoa elimu ili akina mama waweze kupata lishe ambayo ni kamili, na at the end of the day waweze kupata watoto ambao wana afya njema. Kuhusu folic acid kwa leo nitakomea hapo, lakini nitakwenda kueleza kitu kingine kidogo kuhusu zinc. Zinc pia ni madini ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya conception kwa akina mama. Japo nafahamu kwa habari ya kina baba wengi wanafahamu kuhusu zinc, lakini kwa kina mama pia hii ni muhimu kweli kweli. Ni muhimu katika development za lile yai. Yai la mama linavyotengenezwa katika tumbo lake, manake kuna stage inafika linakuwa linahitaji madini haya ya zinc. Na haya madini yanavyokosekana, kinachotokea ni kwamba lile yai litakuwa haliko competent kwa ajili ya kuwa fertilized. Yaani yai litatoka kama kawaida litakwenda, lakini litakuwa halina ile quality, halina ule ubora wa kuweza kurutubishwa ili kutengeneza kijusi ambacho baadaye kinakuja kuwa mtoto. Kwa hivyo madini ya zinc range ambayo inatakiwa kutumika ni around miligramu 10 mpaka 15 hivi kwa siku, na hii inafaa kutumika kabla ya kupata ujauzito. At least miezi hiyo mitatu minne unaanza kutumia hizo supplements ambazo zina zinc, au kama unaweza upate vyakula ambavyo ndani yake vina madini ya zinc. Na vyakula hivi ni vyakula kama mbegu za maboga, nafikiri wengi mnazifahamu. Hizi zina kiasi kikubwa sana cha madini ya zinc. Haya yanasaidia katika oocyte maturation. Oocyte ni ile yai linavyotengenezeka, inabidi kuwe na zinc ya kutosha ili liweze kuwa na ubora ule ambao unatakiwa, ambao sasa ikija mbegu ya kiume inaweza ikalirutubisha na kijusi ikaenda kutunga kwenye mji wa mimba. Kwa hiyo lile yai likiwa na zinc ya kutosha, mama huyu akiwa na zinc ya kutosha, anatengeneza mayai ambayo yako competent.
Vinginevyo ni kwamba utakuta mayai yanatengenezwa lakini hayako competent, kwa hiyo hayawezi kuwa fertilized, hayawezi kurutubishwa, na matokeo yake ni kwamba itakuwa ngumu sana kwa huyu mama kuweza kupata ujauzito. Kwa hiyo please tuzingatie sana hivyo vitu. Folic acid yako na madini mengine mengi, lakini kwa leo nimeona tu nizungumze habari ya folic acid pamoja na zinc ambayo ni muhimu kweli kweli. Zinc kabla ya conception uanze kutumia, hata folic acid pia ni vizuri kuanza kutumia, kwa sababu haya matatizo mara nyingi yanakuja kugundulika baadaye na kuya reverse kidogo inakuwa ni changamoto. Ndio maana tunasisitiza pia akina mama waende kwenye vituo vya afya, waende kliniki wapimwe, mtoto aangaliwe kama ana tatizo lolote, kama ni kitu ambacho kinaweza kikarekebishika wakati akiwa tumboni mle mle, basi kitafanyika, ushauri mwafaka utatolewa, na kama kuna matibabu mengine yoyote ambayo yanahitajika mapema, hilo jambo litafanyika. Ila sasa ili kuyakwepa yote hayo, ni vizuri kupata mlo ambao ni kamili na ambao una virutubisho vyote vinavyotakiwa kwa mama mjamzito. Hiyo itakusababisha kukwepa matatizo mengi sana. Japo haya yote, hizi zote nimezungumza tu kuhusu hizi nutrients, lakini kuna factors zingine kadhaa zinazowapelekea akina mama wajawazito kupata matatizo. Na factor moja kubwa kwa sasa hivi kwa maoni yangu ni kwamba ni hii overweight. Kwa maoni yangu binafsi ni uzito uliopitiliza, kwa sababu hii inakuja kusababisha vitu vingi sana. Mambo haya ya hormonal imbalance, mtu anaanza kupata irregular menses na nini. Kwa hiyo hayo yote yanakuja kusababisha utungwaji wa mimba unakuwa ni mgumu kweli kweli. Sasa ukichanganya na haya mambo mengine kama ukosefu wa zinc na folic acid, basi tatizo linazidi kuwa kubwa zaidi. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho wa makala hii kwa siku ya leo, na kusihi sana uzingatie vitu hivi ambavyo tumevisema. Kama wewe ni mwanamke na unategemea kupata watoto, zingatia sana hivi. Lakini hata kama wewe ni mwanaume na una ndugu zako na marafiki wa kike, ni muhimu kuwahimiza. Hata kama ni mke wako, tafadhali mhimize azingatie lishe ambayo ni kamili kwa ajili ya kutengeneza watoto ambao wana afya njema, kwa sababu kiukweli hiyo milioni 7 na hiyo 675,000 ya kununua hivyo viti kwa ajili ya kumsupport huyu mtoto imeniuma, kwa sababu ni vitu ambavyo pengine huyu mama angepewa elimu angeweza akavikwepa, akafanya namna fulani visingetokea kwa huyu mtoto. Sasa kwake vimeshatokea, kwa sisi wengine tuchukue hatua ili tuweze kupata watoto ambao wana afya njema. Tukutane katika makala ijayo.